Rafiki huyo kwa udadisi alipiga picha na maiti ya kale ya miaka 1000. Kisha akaanza polepole kutoa madoadoa na kukonda siku hadi siku. Muda mfupi baadaye, alianza hata kupoteza konzi za nywele. Cha ajabu, yule maiti wa kike gerezani alizidi kuwa mnene na kuonekana kama kiumbe hai. Rafiki huyo mwishowe alipuuza kila onyo na kujiletea maafa mwenyewe. Sometime mapema, msichana huyo na rafiki yake walitembelea makumbusho pamoja. Walikagua hasa sehemu ya maonyesho iliyoonyesha maiti ya kike ya miaka 1000. Rafiki huyo alipatwa na udadisi na akafungua kichujio cha kubadilisha nyuso ili apige picha na maiti huyo. Msichana aliona na kuharakisha kumzuia, lakini badala yake aligombezwa na rafiki yake. Mwongoza watalii aligundua na kuja haraka kuwaonya, lakini rafiki bado alipuuza onyo hilo na kubisha kuwa kupiga picha si kosa la kisheria. Msichana alikumbuka papo hapo ukumbusho wa bibi yake aliyemwambia asipige picha kamwe na wafu, la sivyo angeishia kulala kwenye jeneza badala yao. Alimshirikisha rafiki yake onyo la bibi yake, lakini aliambulia dhihaka tu, akisema ni ushirikina wa kale tu uliokusudiwa kutisha watu. Mwongoza watalii alimhimiza tena rafiki huyo afute picha. Rafiki alijifanya tu kuifuta huku akiificha kwa siri. Kisha alionyesha tena picha hiyo mbele ya msichana. Hata alipanga kuipost kwenye mitandao ya kijamii ili kupata wafuasi wengi. Hata hivyo, wakati msichana alipoiona picha hiyo tena, aligundua yule maiti wa kike akionyesha tabasamu hafifu. Msichana alitishika papo hapo, lakini rafiki alisisitiza kiurahisi kuwa ni kibandiko kizuri cha programu ya simu, akimcheka msichana kwa kuogopa kupita kiasi. Ingawa alikosa amani, msichana hakusema neno lingine. Wawili hawa waliondoka makumbusho muda mfupi baadaye. Takriban nusu mwezi baadaye, muhula wa shule ulianza. Rafiki huyo alifanya jambo ambalo hakuna aliyetegemea. Kweli aliposti ile picha kubadilisha uso na maiti mtandaoni. Alijivuna kwa msisimko kuhusu akaunti yake, akipata watazamaji wengi sana. Muda si muda, alipata maelfu ya watazamaji na maoni. Msichana alisoma maoni na kushtuka. Mtumiaji mmoja alionya kuwa kubadilisha nyuso na maiti kumekiuka mwiko na kutaalika maafa, lakini rafiki alikataa kusikiliza. Msichana bado alijaribu kumshawishi afute picha, lakini badala yake alimkasirisha rafiki yake aliyesisitiza kuitumia picha hiyo kupata umaarufu zaidi. Onyo hilo lilimfanya msichana kukosa amani zaidi. Alihisi kuna jambo lilikuwa baya sana, hivyo alimtumia ujumbe wa faragha mtumiaji aliyeposti onyo hilo. Aliuliza ni matokeo gani mabaya yangetokea kama picha ingebaki mtandaoni. Jibu lilisema wawili hao wangebadilishana miili. Rafiki huyo angegeuka polepole kwa maiti aliyekauka. Wakati huo, rafiki aligundua akaunti yake imefungiwa na mtandao. Sababu iliyotajwa ilikuwa kuposti maudhui yasiyofaa. Alikasirika sana na kumlaumu msichana kwa kumripoti bila maelezo yoyote. Alianzisha ugomvi mkubwa. Wakati huo, marafiki wengine wawili wa chumbani walirudi. Rafiki huyo aliwavuta papo hapo. Ili kumuongoza, alimtuhumu msichana kwa kumripoti kwa sababu ya wivu. Wenzao waliangalia picha ya kubadilisha uso, walifikiri inaonekana inatisha, lakini hawakuichukulia kwa uzito. Kisha walimshauri msichana asichukulie mambo kwa uzito sana, wakisema hapaswi kuharibu urafiki wao kwa sababu ya picha moja. Msichana alihisi wasiwasi, lakini hakuweza kuthibitisha kuwa picha hiyo ilileta mkosi. Angeweza tu kuacha suala hilo kwa sasa. Kwa bahati, msichana na rafiki yake walikuwa wamejianzilisha kwa timu ya ushangiliaji ya shule. Ili kuteuliwa, walianza mazoezi makali ya kupunguza uzito. Hali katika bodeni ilitulia muda mfupi. Katika mchakato huo, msichana alipoteza uzito kidogo tu, wakati rafiki alipoteza uzito kwa kasi ya kutishiza, akipungua sana ndani ya siku chache. Msichana aliona jambo ajabu. Wenzao waliuliza kama rafiki alikuwa akiruka milo kwa siri. Rafiki alidai kwa jivuno kuwa ana kipaji cha asili kuwa na mwili wa kichawi wa kupunguza uzito, lakini msichana alihisi ukondefu wa rafiki yake haukuwa wa afya. Rafiki alidai kwa ujasiri kuwa ni muonekano mzuri wa konda. Kisha msichana alipoangalia tena picha ya mtandaoni ya maiti, alipigwa butwa kutana nundu nyeusi ikitokea kwenye uso wa maiti. Ilikuwa katika sehemu ile ile kama nundu ya rafiki yake. Aliamua kumuuliza tena yule mtumiaji wa onyo baada ya kuelezea mabadiliko ya hivi karibuni ya rafiki yake. Jibu lilimtisha zaidi. Mtumiaji huyo alisema rafiki yake alishaanza mbadilishano wa roho. Walimpata ndani ya siku 5 takriban. Labda bado kungekuwa na tumaini. Wakati huo, matokeo ya timu ya shangiliaji yalitoka. Rafiki aliteuliwa, wakati msichana kwa bahati mbaya hakuteuliwa. Rafiki alifurahia sifa na usikitivu kwa wanafunzi wenzake. Hata alimdhihaki msichana kwa kutofanikiwa kuingia kwenye timu, akisema kupunguza uzito haupatikani kwa juhudi za siku chache. Lakini msichana hakujali hayo yote. Alijali tu kumwokoa rafiki yake. Aliuliza mara nyingine kama rafiki amefuta picha. Wema wake ulikutana na ukali mkubwa. Msichana alifunua unyonyefu ukweli kuhusu mbadilishano wa roho, lakini kila mtu alimcheka tu. Rafiki alimdhihaki zaidi, akisema alikuwa na kinyongo tu kuhusu kutochaguliwa kwenye timu. Msichana hakubishana, badala yake alimuonyesha sehemu ya maoni. Ilieleza kwa wazi kuwa rafiki huyo angekufa ndani ya siku 5. Hapo ndipo wale wenzao wa chumbani wawili walipoanza kuogopa. Rafiki bado alidai kwa ukaidi kuwa iliandikwa na mtu anayemchukia. Hata alimtuhumu msichana kwa kutumia watu wanaomchukia kumshambulia. Msichana alieleza kuwa bibi yake alitoka kwenye vizazi vya walinzi wa kaburi. Bibi yake na yule mtumiaji wa onyo walikuwa wamemwambia asipige picha kamwe na wafu, la sivyo angeishia kulala kwenye jeneza badala yao. Alisema kupunguza uzito kwa kasi ya rafiki yake na rangi yake iliyopaula ni ishara mbaya. Hata alionyesha jumbe za yule mtumiaji mwenye hekima. Wenzao wa chumbani kisha walijiunga kumhimiza rafiki afute picha, lakini rafiki baki na ukaidi sana. Alisisitiza msichana alikuwa akileta matatizo kadri rafiki alivyozidi kuwa maarufu. Wabuni wengi walianza kumfuata. Baadhi walimzawadia mikoba mipya ya gharama, baadhi walimpa mikufu ya diamond ya gharama sana. Rafiki alikubali kila kitu na kujivuna mbele ya msichana. Msichana alimkumbusha kama hakukubali maombi yao, hapaswi kuchukua zawadi zao, kwa sababu alichodai sio fadhila bali ni hatma.
Lakini bado Rafiki alifanya lolote alilotaka. Kisha mwanafunzi mwingine ghafla alimtuhumu Rafiki kwa kumnyang'anya mpenzi wake. Wawili paligawa vibaya. Bila kutarajia, mwanafunzi huyo aling'oa konzi ya nywele za Rafiki. Rafiki aliingiwa na hofu na kukimbia bodeni. Msichana aliangalia mara moja na kujua nywele hizo zilikuwa wazi zilikuwa za maiti. Aliuliza haraka yule mtumiaji wa onyo, ni kipi kilikuwa kinatokea? Alisema kupoteza nywele nilikuwa mwanzo tu. Kufuatia hapo, ngozi ingebanduka kama rangi ya ukuta zaman na nyama ingeoza polepole mpaka uwe maiti aliyekauka. Usiku huo, Rafiki alileta pakeji. Wenzao wa chumbani walikifungua kwa udadisi na kuona ni wigi. Walitishika papo hapo. Rafiki alidanganya akisema alitaka tu mstaili mpya wa nywele. Mwenzake alimsifia kofia yake na kuivua kiurahisi. Ilipotoka tu, kila mtu alishtuka.